Iten, mji ulio katika maeneo yenye vilima Eldoret, magharibi mwa Kenya. Njia hii inayotumiwa kwa mbio imechangia katika kupata wanariadha bora zaidi wa marathon kutoka Kenya, na wanariadha kote duniani hufika hapa kutokana na eneo hili kuwa katika nyanda za juu na huimarisha juhudi zao. Lakini hivi majuzi maswali mengi yamejitokeza kutokana ni vipi wanariadha wa Kenya wameweza kuwika katika mbio. Matthew Kisorio ni mwanariadha wa Kenya wa tatu kwa kwenda kasi zaidi katika mbio za marathon. Alipigwa marufuku mwaka 2012 kwa kutumia dawa za kuongezea nguvu. Anasema alijipata katika hali hiyo kupitia daktari wake, jambo ambalo lilikuwa karibu limwangamize kabisa kimaisha.
Vile niliweza kupatikana iliweza kunirudisha nyuma ile fikira ama ile lengo ambayo nilikuwa nimejitayarisha nayo iliweza kurudi nyuma kabisa kabisa, 100% kunirudisha nyuma. Ndio maana sasa hivi nimeanza kuja kuja, nataka nirudi kwa ile level ambayo nilikuwa nimeifikia siku hiyo, na nataka nifanye zaidi ya hapo.
Baada ya miaka miwili sasa anaruhusiwa kukimbia tena. Moses Kiptanui ni bingwa wa zamani wa dunia.
Because they will use the resources that they have accumulated for many years in the AK to benefit themselves and keep themselves in shape.
Ni kati ya wanariadha wachache ambao wamekuwa wakizungumzia swala hili na tatizo hili nchini Kenya.
Okay?
Kiptanui anaamini hili ni tatizo kubwa kwa kuwa wanariadha wengi wanalazimika kukimbia kwa muda wa kasi zaidi.
But people say if Mwai Kibaki's time, when he becomes the president of this country, till he retires. Wanatumia dawa kwa sababu mbio yenyewe imekuwa wa hali ya juu, imekuwa vigumu na wamekuwa wengi pia. So mtu akipata nafasi kidogo anataka kujionyesha kwamba anataka kuona atumie huo muda mdogo kupata hela nyingi.
Kwa sasa hakuna sheria ambayo imetungwa kuwaadhibu wanariadha ambao wanapatikana kutumia madawa. Shirika hili ambalo linasimamia wanariadha hao limeshutumiwa vikali kwa jinsi ambavyo imeangalia suala hilo. Lakini wanariadha wengi wanalinyoshea kidole shirikisho la Athletics Kenya na wanakilaumu kwa kutochukua hatua kali dhidi ya wale wanaogunduliwa kutumia dawa za kuongezea nguvu. Baada ya juhudi za kupata jibu kutoka kwa shirikisho kwa muda wa wiki kadhaa, hakuna aliyetujibu. Kadri ya kivutio kuwa kikubwa zaidi kutokana na utumizi wa dawa za kuongezea nguvu, ndivyo navyo sifa za wanariadha wa Kenya wanaosifika huwa na dosari. Dennis Okari, BBC.